Si ndio? Ndio nasikia kubana. Mwezi wa ngapi? Wa nane. Kuna watu wanakufanyia vurugu. Sasa tunawavurugua, sema tunawavurugua. Tunawavurugua. Lakini kichomi kinakamata mkono wa kushoto kila siku, si ndio? Na migongo inasumbua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikupe hiyo kazi. Amegoma. Bwana asifiwe sana. Na huyu naye anaweza akamwangalia kama Yerusalemu alivyoniangalia siku ya kwanza, alafu akashindwa labda kupokea. Yerusalemu aliona yeboyebo akasema kuna mtu mwingine anakuja au ndo huyu huyu? Sasa sikiliza, unapona sasa hivi tu, sawa? Fumba macho yako, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, pepo rabashaka rabosa, achia. Yes, kwa jina la Yesu, achia, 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 rabashanda rabasaka, achia, kando rababosiki toria bashaka. Nilisema kila anayekuja na madhaifu Yesu atampokea kwa jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Wewe uliyeweka kitu tumboni, uliyewekwa tumboni kwa huyu dada, ninakuamrisha uondoke sasa. Kimbia, kimbia, kimbia. Haya, mkono juu, twende, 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 kwa jina la Yesu tunawasha moto, moto. Umeweka vichomi, unakaza tumbo, unaleta maumivu ya migongo, kwa jina la Yesu toka. Tunawasha moto kwenye hiyo migongo, kwenye hiyo migongo, tunawasha moto kwenye hiyo migongo. Hii kanga funga juu na chini, ndugu zangu. Mnafungaje nyie wa Kristo? Fungua hiyo. Aisee. Umegeuza hata hivyo bado. Bwana wewe simu, muone kichwa chako. Kwa jina la Yesu, falme za giza, roho za kuzimu, toka, toka kwa jina la Yesu. Moto, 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 yes, moto, pepo mauti, pepo mauti, pepo mauti, kwa jina la Yesu tunakukemea. Mwachie huyu binti kwa damu ya Yesu. Amen.
Nimelala.
Nani alikupeleka? Eh?
Sijui.
Ikawaje sasa? Imekuwa kwaje huko hapa na ulikuwa makaburini?
Sijui.
Hujui. Umekuwepo makaburini muda gani?
Mimi nimeshtukia tu najiona nipo makaburini.
Makaburi ya wapi?
Makaburi tu naona mengi, ila mimi nipo katikati.
Uko katikati. Ulikuwa unafanya nini?
Nimelala kaburi.
Umelala juu ya kaburi moja wapo. Na ulikuwa unafanya nini au umelala tu?
Nimelala tu.
Haya, unaelewa hapo hapo?
Ndio.
Wapi?
Kanisani.
Ulikuwa unasema ulikuwa na kichomi upande huu, hebu kitafute. Na ulikuwa unasema migongo inauma na tumbo linakaa. Kabla haujapoteza fahamu kujikuta huko makaburini. Maana yake ni hii kwamba nafsi yake ilikuwa imetekwa, imewekwa kule makaburini, mwili unatembea kama box. Nafsi yako imetolewa kule kurejea hapa, ucheki mwili wako utakuwa umeshakuwa safi kila mahali. Kichomi na kisikia, migongo, kukaza tumbo, unaweza kutuambia nini?
Namshukuru Yesu.
Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Nenda ukawaambia na wengine, twendeni niwapeleke. Yesu anaponya. Ungepata shida kwenye uzazi mawili, ufe wewe, afe mtoto, au ufe wote wawili. Mshukuru pia aliyekwambia twende kanisani na usiache kuja kanisani. Sawa? Bariki. Pigie Yesu makofi mengi.